Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa umesema hali ya Yemen yazidi kuzorota kutokana na kukumbwa na njaa kubwa kuwahi kutokea nchini humo, huku wapiganaji wakizuia chakula kuingia nchini humo. Kizazi cha Wasudan walio vijana wavumbua upya historia ya nchi yao, piramidi chungu nzima nchini humo. Na pia utamsikia msanii maarufu aka Chibu Dangote ambaye yuko hapo Uingereza kwa ziara fupi kabla kuzindua albamu yake mpya.
Hey. Na mimi kwangu mimi nahesabiwa kama ndio albamu yangu ya kwanza, na nimejitahidi kuweka nguvu kubwa na akili nyingi na kutoa feeling na hisia zangu zote nilizokuwa nazo.
Na katika michezo, michuano ya kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka ujao zimefikia patamu. Inawezekana tukafahamu mwishoni mwa wiki orodha ya timu zote tano zitakazowakilisha bara la Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa nchi ya Yemen huenda ikakabiliwa na njaa kubwa zaidi kuwahi kuikumba nchi hiyo. Hali hiyo imesababishwa na hatua ya majeshi ya muungano yanayoongozwa na Saudi Arabia kufunga njia zote za kuwasilisha misaada ikiwemo viwanja vya ndege, bahari na barabara. Umoja huo umetaka njia hizo zifunguliwe mara moja ili waathirika wa vita wapate msaada, lakini Saudi Arabia inasema imeweka vizuizi ili kuzuia Iran isiwapelekee waasi silaha. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Taifa ambalo uhai wake unaning'inia kwa kamba. Vita kati ya wapiganaji wa Kihuthi wa Yemen na kikosi cha muungano kinachoongozwa na Saudi Arabia vimeingia mwaka wa tatu sasa. Katika kipindi chote hiki tumekuwa tukizuru nchi hiyo na kukuta hali za watu kuwa taabani kweli. Hali ya kibinadamu nayo inaendelea kuzorota. Mashirika ya misaada yamejitahidi kuiokoa Yemen kutoka tishio la njaa. Lakini sasa kuna pigo nyingine kwa raia walionaswa katikati mwa vita hivi. Mnamo Jumamosi, waasi wa Kihuthi walirusha kombora katikati mwa Saudi Arabia, Riyadh. Kombora hilo lilidunguliwa, lakini ulikuwa ujumbe wazi wa kuzidi vita. Katika kujibiza, Saudi Arabia ilitangaza kufunga bandari zote, uwanja wa ndege na mipaka yote na kusitisha misaada kuingia nchini humo. Kwa hiyo, hii itakuwa na athari gani kwa nchi hiyo? Yemen hutegemea asilimia 80 ya chakula chake, mafuta na misaada mingine. Bandari zake ni muhimu kwa zaidi ya watu milioni 7 wanaotishiwa kukumbwa na njaa. Umoja wa Mataifa unasema kuwa bila kuingizwa misaada yake, chakula kilichoko kitadumu wiki 6 tu zijazo. Yemen imekumbwa na mkasa mbaya zaidi wa mlipuko wa kipindupindu, huku zaidi ya watu 9,000 wakiambukizwa tangu mwezi Aprili. Leo shirika la Msalaba Mwekundu linasema kuwa kontena yake ya madonge muhimu ya chlorine ya kukabili kipindupindu imezuiliwa kuingia nchini humo. Hapo jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilifanya kikao cha dharura.
It will not be like the famine
Hautakuwa kama ule mkasa wa Somalia ambapo watu 250,000 walifariki mwaka 2011. Utakuwa mkasa mbaya zaidi wa njaa kuwahi kutokea duniani katika miongo kadhaa. Mamilioni ya watu wataathiriwa.
with millions of victims.
Nao raia ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa athari za vita hivi, na kwa kufungwa kwa mipaka yote sasa hawana hata pa kukimbilia. Peter Musembi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa vuguvugu la Kishia lenye uwezo mkubwa nchini Lebanon, Hezbollah, amedai kwamba Saad Hariri anazuiliwa na Saudi Arabia na amewekewa marufuku ya kurejea Lebanon. Hassan Nasrallah amesema Saudi Arabia inataka kumweka waziri mkuu mpya kwa lazima nchini Lebanon. Bwana Hariri amelishtumu vuguvugu la Hezbollah na muungaji mkuu wao mkuu Iran kwa kufadhili vurugu. Papa Francis ametilia mkazo mafundisho ya Kanisa Katoliki dhidi ya silaha za nyuklia kwa kusema nchi hazipaswi kuzilimbikia hata kama ni kwa sababu ya kuzuia vitisho. Maelezo yake haya yamekuwa na uzito zaidi kuliko papa waliotangulia na ametolewa mwanzo wa kongamano la kupunguza silaha.
Mshindi wa tuzo ya Oscar Lupita Nyong'o amelishutumu jarida la hapo Uingereza Grazia kwa kuhariri na kulainisha nywele zake katika ukurasa wa mbele wa jarida la hivi karibuni. Aliandika katika Twitter yake kwamba amesikitishwa na hatua hiyo. Mwigizaji huyo kutoka Kenya amesema jarida hilo lilifanya hivyo ili kufikia kile alichokieleza kuwa ni kigezo cha urembo na uzuri wa watu wa hapa Ulaya. Hivi sasa jarida hilo limeomba radhi. Sudan ina matumaini kuwa kufufuliwa kwa ustaarabu wa enzi zake za kale unaweza kuimarisha sekta ya utalii baada ya Marekani kuwaondoshea vikwazo mwezi uliopita. Wakati wengi wanafahamu piramidi kama kivutio kikubwa cha nchi jirani ya Misri, wengi hawajui kuwa kuna zaidi ya piramidi 230 nchini Sudan. Dayo Yusuf anaripoti.
Historia iliyofichika kwa muda sasa yaibuka. Piramidi hizi nchini Sudan zilijengwa katika karne ya 4 kabla ya kuzaliwa Kristu, na japo kwa ukubwa hazijafikia zile za Misri, zimezidi kwa idadi maradufu. Mji wa Begrawia ni mojawapo ya miji ya ufalme wa kale wa Kush, na piramidi zilitumiwa kama makaburi ya wafalme. Leo eneo hili ni mahame yaliyotekelezwa, lakini kuna kizazi kipya kinachonuia kurejesha historia yake, watakayo miliki wao.
I was surprised to see all of these things that literally nobody visited, that no one is taking care of them.
Nilishangaa kuona vitu vyote hivi na hakuna anayezuru, hakuna anayevichunga. Na ajabu ni kuwa duniani kote watu wanatunza utamaduni na nina historia yao.
This is an ancient history, like for our families, the stories of my family about this place, the stories of how these places were led by women, how these places were great civilizations back in time.
Hii ni historia ya kale ya familia zetu, na nimesikia hadithi nyingi kutoka kwa familia yangu juu ya sehemu hii, namna miji hii ilitawaliwa na wanawake na namna ilikuwa na ustaarabu karne hizo.
And I wanted to know more how to take care of it, how to make the world know more about it.
Kwa hiyo nilitaka kujua zaidi namna ya kuelezea dunia zaidi juu yake.
This is actually the Amanishakheto pyramid, which is the largest pyramid or the biggest pyramid.
Muhammad amechukua jukumu la kuwafundisha vijana wa Sudan historia ya nchi yao.
Here she's at war with the remaining soldiers. They're held together after the war.
Alianzisha kambi na kuanza kutoa maelezo ya bure kupitia mtandao wa kijamii, akinuia kuwa itasaidia kuhifadhi neema zao za kale.
This is the pyramid that was blown up by dynamite.
Katika miaka ya 30, Wataliano waliokuwa wakitafuta hazina za kale zilizozikwa katika piramidi walizilipua na kuharibu piramidi hizi. Lakini bado kuna mengi ya kuona hapa, na vijana wa Sudan sasa wameanza kutalii maeneo haya.
This is his second time. So
Hii ni mara ya pili ya mwenzangu kuja hapa. Kwa hiyo tulimuuliza kwanza, akatueleza zaidi, ndipo tukaja. Tulishangaa kuona piramidi nyingi. Awali tulidhani tutakuta labda mbili au tatu. Kweli imekuwa safari nzuri.
You as a Sudanese, you need to know your
Wewe kama raia wa Sudani unatakiwa kujua historia yako, utamaduni wako, unatakiwa kujivunia, unatakiwa kuwaelezea watu wengine juu ya historia yako.
eyes before you tell it to other people.
Piramidi hizi mara nyingi hazina walinzi, japo ni sehemu iliyotengwa kama makavazi ya dunia. Kumekuwa na juhudi za kukarabati baadhi, japo kunao wanaopinga. Kimsingi ni kuwa kuna historia kubwa hapa sana kulindwa au pengine kugunduliwa. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba Yemen inakabiliwa na janga kubwa la ukame kuwahi kuonekana duniani kwa miongo kadhaa. Hali hii itaweza kuepukika ikiwa jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia litaacha kuizingira na kuruhusu msaada wa kibinadamu kuingia Yemen. Sudan imelenga kufufua sekta yake ya utalii hasa kupitia makavazi yake ya ustaarabu wa kale baada ya kuondolewa vikwazo iliyowekewa na Marekani. Saudi Arabia bado inayumbayumba baada ya watu kadhaa maarufu ikiwa ni pamoja na wana wa kifalme kukamatwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Mrithi wa kiti cha ufalme Mohammed bin Salman anasema anachukua hatua kali dhidi ya rushwa nchini. Anajionyesha mara kwa mara kuwa anatekeleza mageuzi kwa niaba ya vijana wa Saudi Arabia. Kwa hiyo Wasaudi vijana wanafikiria nini kuhusu mwelekeo wa nchi yao sasa? Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Saudi Arabia bado haipendelei sana mageuzi, lakini inajitahidi kuwa taifa la kisasa. Vijana wake wanapendelea sana mageuzi. Wasaudi 6 kati ya 10 wana umri chini ya miaka 30.
Kwa hiyo wanafikiria nini juu ya mabadiliko makubwa yanayofanywa na mrithi wa kiti cha ufalme Mohammed bin Salman? Ali kutoka Riyadh anasoma nchini Marekani.
Hisia nilizopata kutoka kwa marafiki zangu wa Kisaudi na pia maoni ya watu ambayo unajua unaweza kuyapata katika mtandao wa Twitter, kuna furaha.
Anasema mageuzi inafaa yangelifanywa siku nyingi zilizopita.
Watu waliokamatwa wamekuwa siku zote wakionekana kuwa hawashikiki.
Utajiri wa mafuta wa Saudi Arabia unafahamika sana, lakini wengi hapa wanachukia jinsi utajiri huo ulivyowatajirisha zaidi wafalme na wale walio karibu nao. Usafishaji wa rushwa unapendwa na watu. Usafishaji wa rushwa utaunda mustakabali bora, mama huyu kijana anasema. Unapiga vita mambo machafu na maovu yanayoirudisha nyuma nchi yetu tuipendayo. Jambo zuri ni kuwa hivi sasa hakuna mtu atakayethubutu kurudia mambo mabaya yaliyofanywa zamani, anasema Firaz, mwanafunzi. Lakini je, Mohammed bin Salman ni kweli mwana mageuzi aonaye mbali, au kama katuni hii inavyoonyesha anaimarisha tu madaraka yake mwenyewe? Wengi wa watu wanaomkosoa wamewekwa kizuizini, ikiwa ni pamoja pia na wana wa kifalme. Kwa hiyo Wasaudi wanaopinga wanakuwa waangalifu kulinda utambulisho wao. Lakini Mujtahid, mwanaharakati wa mitandao ya jamii ambaye haamini kuwa hatua hii inahusu kupambana na rushwa, anasema kwamba mrithi wa kiti cha ufalme hivi sasa anadhibiti huduma zote za usalama, na anasema kwamba watu wana wasiwasi kuwa mrithi wa kiti cha ufalme anaacha jukumu la kugawana madaraka, kuwajibika na kufanya mageuzi ya kisiasa. Siku za hivi karibuni zimeshuhudia mabadiliko mengi mengine nchini Saudi Arabia. Ulainishaji wa vizuizi vikali kwa wanawake unaowezesha kujiunga na watazamaji katika maonyesho haya ya michezo kwa mara ya kwanza. Lakini huku wengi wakishangilia hatua hizo, kwa sasa hali ya baadaye haina uhakika. Jamomari Matata, BBC.
Yusra Mardini hajapata medali, lakini ni mmoja wa watu waliopata umaarufu sana katika michezo ya Olimpiki mjini Rio. Yeye alikuwa miongoni mwa timu ya wakimbizi iliyoshiriki katika Olimpiki, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu afanye safari ya hatari kutoka Syria ili kutafuta maisha mapya. Yeye na dada yake walisaidia kuivuta boti iliyokuwa imejaa wakimbizi kutoka baharini hadi katika ufukwe wa nchi ya Ugiriki. Hivi sasa kunatayarishwa filamu kuhusu masaibu yaliyomfika, lakini nia kuu ya Yusra Mardini ni kuwatetea wakimbizi na anataka kushiriki katika Olimpiki ya mwaka 2020. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
You know that you might lose your life on the way.
Unajua kwamba unaweza kufa njiani.
Yusra Mardini ni mshiriki wa Olimpiki na ni mkimbizi aliyeokoa maisha ya watu na yake mwenyewe. Mwogeleaji huyu alikimbia vita vilivyopamba moto nchini Syria ili kutimiza ndoto yake ya kushiriki katika michezo. Katika safari ya hatari sana ya kuelekea nchini Ugiriki iliyochukua siku 25 ni pamoja na boti yao iliyojaa watu kuzama. Yusra na dada yake walichupa baharini na kusaidia katika juhudi ya kuifanya boti hiyo ielee baharini.
I know that, yeah, of course I was afraid.
Nilikuwa nikiogopa sana. Kulikuwa kiza, lakini niliweza kukiona kisiwa.
It was dark and yeah, I was just seeing the island but never reaching.
Hata hivyo, nikihisi kama hatukikaribii.
It was not only me or only my sister, but you can imagine that they told you it's 45 minutes trip and you stayed 3 hours and a half.
Hebu fikiria, walituambia safari yetu itakuwa ya dakika 45, lakini ilituchukua saa 3.5 nzima.
Hatimaye Yusra Mardini aliwasili Berlin na kwa bahati nzuri, baada ya miezi 11 baadaye akashiriki katika timu ya kwanza ya wakimbizi katika michezo ya Olimpiki mjini Rio. Hivi sasa ni kijana anayetajika. Amekuwa akitetea haki za wakimbizi katika mikutano ya watu maarufu duniani. Amehutubia kikao cha Umoja Mataifa na pia kuzungumza katika hafla mbalimbali muhimu.
I'm just hoping to get the idea to people that, yeah, they are normal people and they had normal lives and they were forced to flee their country because of violence.
Nataka tu watu wafahamu kwamba wakimbizi ni watu wa kawaida na walikuwa na maisha ya kawaida, lakini iliwabidi wazikimbie nchi zao kutokana na fujo.
Juu ya yote, Yusra Mardini anajishughulisha sana na kufanya mazoezi. Ana hamu kubwa ya kushiriki katika mchezo wa Olimpiki mwaka 2020 mjini Tokyo, na hatajali atawasilisha timu gani.
My ambition is just to be an athlete.
Hamu yangu ni kuwa mwanariadha tu.
If I'm going to start for Germany or for my country or for the Refugee Olympic team, I'm going to do the best I can and it will be my pleasure.
Sijali kama nitawakilisha Ujerumani au nchi yangu au timu ya wakimbizi. Nitajitahidi kufanya vizuri. Ni furaha kwangu.
Katika maisha yenye mambo mengi, kufika Tokyo sio jambo rahisi, lakini ni wazi kwamba msichana huyu wa miaka 19 yuko tayari kukabiliana na changamoto yoyote. Suluma Kasim, BBC.
Na katika michezo usiku huu tumekuuliza, unadhani ni timu gani tatu zitakazokamilisha orodha ya nchi zitakazowakilisha Afrika katika kombe la dunia? Usikae mbali, muda si mrefu nitakufahamisha kitakachoendelea mwishoni mwa wiki katika harakati za kukamilisha orodha hiyo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Tuanze na michuano ya kufuzu kombe la dunia nchini Urusi mwaka ujao, ambapo kufikia mwishoni mwa wiki hii inawezekana tukafahamu timu zote tano zitakazowakilisha Afrika kwenye fainali hizo. Sasa hivi mechi moja ya kufuzu inaendelea nchini Afrika Kusini kati ya wenyeji na Senegal. Mechi hiyo inachezewa mjini Polokwane na inayoelekea Senegal itakuwa nchi ya tatu kufuzu kuwakilisha Afrika kwa sababu kufikia sasa wanaongoza bao 2-0. Magoli hayo yalifungwa katika kipindi cha kwanza. Mechi nyingine ya kundi hilo usiku huu ni kati ya Algeria na Nigeria, lakini haina umuhimu mkubwa kwa sababu Nigeria imeshafuzu na Algeria wana nafasi finyu mno. Kuna mechi zingine za kusisimua mwishoni mwa wiki. Tunisia wanahitaji kutoka sare dhidi ya Libya, lakini wakiteleza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate ushindi dhidi ya Guinea, basi Wakongomani ndio watakaokwenda Urusi mwakani. Katika kundi C kutakuwa mtanange mkubwa kati ya Ivory Coast na Morocco. Ivory Coast wanahitaji ushindi ili kufuzu, lakini Morocco sare yoyote inawatosha kufuzu. Kesho Jumamosi, BBC itatangaza orodha ya wachezaji watano watakaowania tuzo ya BBC ya mwanakanda bora wa Afrika mwaka 2017. Mwaka uliopita mshindi wa tuzo hiyo alikuwa mshambuliaji wa Leicester Riyad Mahrez unayemuona nyuma yangu. Hayupo, naona amepotea. Awali nimepata maelezo zaidi kuhusu nini cha kutarajia kesho kutoka kwa Victoria Uwonkunda ambaye anahusika na kufanikisha mipango hiyo.
Zura, naweza kuambia ni kama kesho tu tutajua ni wachezaji watano wako kwa hiyo tuzo ya BBC mwanakandanda ya mwaka huu kutoka Afrika. Siwezi kukwambia ni wagani, mimi sijui tena, lakini kesho tu tutapojua ni kama ni saa 12 usiku hapa UK.
Unajua kwamba mshindi atachaguliwa na mashabiki, lakini hawa ambao wameorodheshwa, nani aliwachagua?
Sasa tuliuliza wataalamu wa soka kutoka Afrika watuambie ni nani wanaamini alikuwa mchezaji mzuri mwaka huu kutoka January kufika leo, si ndio? Basi saa kesho tutajua ni majina magani ya watu watano wako kwa hiyo.
Najua umesema hujui au unajifanya hujui. Huwezi kunidokeza angalau kina nani majina yao hapo kidogo?
Sasa nikikwambia basi kesho hutaangalia.
Taangalia kidogo japo mmoja.
Hapana, subiri tu kidogo.
Najua mashabiki wana hamu japo mmoja tu. Eh?
Naweza kuambia nani alishinda mwaka jana.
Hata mimi najua.
Unamjua alikuwa nani?
Sitaki.
Sinakwambia hujui. Basi watu wakiangalia kesho tutakuwa kwa BBC World Service, tuko kwa online, tuko radio, so watu waangalie, watumie kama ni hashtag BBC Afuti, watawajua ni wachezaji wangani watano tu kwa hii mwaka huu.
Ni Victoria Uwonkunda huyo, na ni hayo tu katika michezo. Mwanamuziki nyota Diamond Platnumz ambaye majina yake kamili ni Nasib Abdul Juma ametembelea hapa BBC London wiki hii. Hebu tumsikie kidogo.
Oh, I want to marry you. Oh la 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 la. Oh la, I want to marry you. Oh la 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 la. Oh la, I want to marry you. Oh la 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 la. Oh la, twende kwa mama papa you.
Naam, basi Salim Kikeke alipiga gumzo naye na Diamond yupo katika ziara ya vyombo vya habari na alimwelezea Salim kuhusu sababu zake za kuingia katika ujasiriamali pamoja na changamoto alizokumbana nazo hivi karibuni.
Chibu Dangote Simba.
Mwambie mkuu.
Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Umetawala Afrika Mashariki, Afrika nzima, watu wanasema Dangote, Dangote, Dangote.
Najitahidi.
Unajitayarisha kutaka kuibeba dunia sasa, wewe mwanamuziki nyota wa dunia.
Ndoto yangu siku zote imekuwa ni kuchukua mziki wa nyumbani kupeleka duniani, kwa sababu naamini tunaweza kupeleka mziki duniani, kwa sababu mziki wetu kama sisi tunaupenda na wengine wanaweza kupenda. Na ndio maana point ya mimi kutoa albamu yangu mpya ya A Boy from Tandale inayokuja na kufanya nyimbo na watu tofauti tofauti, kama na nyimbo na Rick Ross nimefanya naye inatoka Disemba 1. Nimefanya nyimbo na Marion, nimefanya nyimbo na Neo, nimefanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti katika albamu yangu. Point ni kushirikisha nyimbo zao Kuwashirikisha katika muziki wetu ili wakiingia muziki wetu ukue zaidi.
Umepevuka na umeingia kwenye biashara, umekuwa mjasiriamali.
Kweli. Kweli.
Kitu gani kilikusukuma ukaamua kuingia huko?
Unajua muziki siku zote mimi cha kwanza kabisa kufanya licha tu kwake tunachokipenda, lakini napenda utumie muziki katika njia nzuri. Kuonesha vijana wenzangu kama unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukatumia muziki katika misingi bora, ukatangaza ajira kwa wenzako pia, ukatengeneza kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa usipoweza kuimba kikakusaidia kupata riziki. Ukatengeneza misingi hata kesho na kesho kutwa ukifa, watoto wako, familia yako, kuna kitu ambacho unapata riziki. Ndio maana naona kama kuna Diamond Karanga, Chibu Perfume, na biashara zingine ndogo ndogo nazozifanya katika kupata riziki.
Biashara ipi inalipa zaidi?
Of course Diamond Karanga. Yeah.
Na najua sisi wote binadamu na katika maisha yako hivi karibuni kumekuwa na mambo ya hapa na pale nje ya muziki, hatutaingia kuyazungumzia, lakini hivi sasa unapokaa na kutizama nyuma, unatizama unawaza kwamba pengine labda ungetumia busara zaidi katika uamuzi wako katika kufanya mambo.
Kweli. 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 Amna. Mimi nafikiri chochote kinachotokea katika maisha kinatokea ili kikujenge baadaye ujue wewe ni nani na upite katika njia gani. Na Mwenyezi Mungu anamjenga mtu katika njia tofauti. Kila mtu anamjenga kwa njia yake tofauti tofauti. Huyu atampa mtihani huu, fanya hichi ili kukomaze wewe hivi. Kwa unapokuja mtihani hutakiwi kutetereka, usisononeke. Hutakiwi kusikitika, unatakiwa ujue kesho njia ipi sahihi ya kupita, usipite ulipopita jana. Kuna michezo.
Na matukio haya karibuni yamekuathiri kwa njia yoyote pengine kwenye kazi yako ya kimuziki na mashabiki wako?
Well, mi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi napotokea tukio nafikiri mara nyingi inaniongezea mashabiki na kuniongezea mauzo katika kazi zangu. Simaanishi kwamba inanifanya nizifanye hivyo mara kwa mara, lakini kwa sababu nakuwa mara nyingi yanatokea kibinadamu na najua kuyahandle katika misingi ya kwamba haitotokea tena, au ikitokea basi ni Mwenyezi Mungu tukapanga, sio kusudi langu. Ndio maana nakuwa nafanikiwa na najua kuyahandle vizuri, kwa naonyesha watu kwamba haikuwa dhumuni langu, dhumuni langu lilikuwa ni hili, lakini imetokea hivi. So namshukuru Mwenyezi Mungu, napotokea tukio basi linaniacha salama.
Lakini kwa ujumla mambo shwari sasa mwake kabisa.
Mwake kabisa.
Uko London umekuja kwa ajili ya ziara ya vyombo vya habari na kuuza albamu yako.
Kweli. Kweli.
Utarudi tena London, sio Disemba?
Yeah, nitarudi Disemba tarehe 17 nitakuwa na perform pale O2 Indigo.
Kufanya
Ndio mara ya kwanza nafikiri inaweza kuwa ndio mara ya kwanza pia kwa msanii wa Tanzania kuperform O2 Indigo.
Chibu Dangote Simba.
Yeah, Chibudi Chibude.
Bwana, asante sana kukuja.
Mimi nashukuru sana. Asante sana.
Poa poa.
Asante sana.
Naam, ni Diamond Platnumz huyo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tulikuuliza, unadhani timu zipi tatu zitakazokamilisha orodha ya nchi zitakazowakilisha Afrika katika kombe la dunia? Tuanze naye Excellence Don wa Burundi, anasema anahisi kama ni Senegal, Cameroon na Congo. Paul Msalaba anasema karata zangu nazitupa Nigeria, Ivory Coast na Senegal. Na Anthony Chua anasema Senegal, Ivory Coast, tembo hao pamoja na DRC. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, je, wewe ni mkali wa kukumbuka sura au majina? Kama ni sura, basi akili yako pengine ni sawa na kondoo. Watafiti katika chuo kikuu cha Cambridge wamechunguza wanyama hawa kwa kuwaonyesha sura za watu maarufu akiwemo Barack Obama. Watafiti wanasema kumbukumbu ya kondoo ni sawa na ya nyani na binadamu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukifananishwa na kumbukumbu ya kondoo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.